Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo kwenye Pika na Mimi tutapika ndizi nyama, na kama utakuwa umependa hii video usisahau kulike, subscribe, share na let's get into the video.
Nitaanza kutengeneza supu na nimekatakata nyama na nimeziosha. Kwenye nyama nitaweka chumvi, kitunguu saumu na tangawizi ambazo nimezitwanga pamoja. Nitachanganya vizuri ili kitunguu saumu na tangawizi yangu ikolee vizuri kwenye nyama. Baada ya kuchanganya nitachukua Maggi cube, na hii ni cube ya nyama, nitaiweka nusu na nusu nitakuja kuitumia baadaye. Next nitaweka garam masala, na garam masala ni mchanganyiko wa spices nyingi nyingi, kwa hiyo mimi napenda sana kuitumia kwenye mapishi yangu. Baada ya kuchanganya vizuri nitaweka bizari nyembamba ya unga ambayo ni nzuri sana kwenye supu. Baada ya kuweka spices zangu zote, viungo vyangu vyote ambavyo na nimevitumia, nitaongeza maji, na maji nitaweka maji kidogo ambayo yanaweza kukava nyama yetu. Baada ya hapo nitaifunika nyama yangu kwa dakika kadhaa mpaka nyama yetu ianze kulainika kidogo. Baada ya dakika 15 mpaka 20 nimefungua supu yangu na maji yangu yamepungua. Then nikaweka vegetables ama mboga mboga, na nimeweka carrot ambayo nimetumia carrot kipande, nimeweka nyanya, nimetumia nyanya mbili, nimeweka pilipili boga na nimeweka kitunguu maji. Na mimi napenda kuweka vegetables hizi kwenye supu, lakini sometimes sio lazima, unaweza ukaweka kwenye ndizi, lakini ukiweka kwenye supu vegetables zako zinaiva haraka na ndizi zako zinawahi kuiva. Kwa sababu maji yangu yameanza kukauka, nitaongeza maji kidogo ili ipate kuivisha mboga mboga zangu na nyama izidi kuiva. Baada ya dakika kadhaa nitafunua, na hivi ndivyo mchanganyiko wetu ama supu yetu inavyokaa. Kwa hiyo mchanganyiko wetu wa nyama umemaliza na tutaweka pembeni.
Moving on, sasa hivi naenda kuandaa ndizi zangu, na hii ni njia rahisi ya kumenya ndizi kwa wale ambao hawapendi kumenya ndizi kama mimi. Kwa hiyo nimechukua ndizi, nimezikata ncha zake kama mnavyoona, alafu nimeziweka kwenye sufuria na nitaziweka mafuta, na mafuta inatoa uchafu wote na utomvu wote. Kwa hiyo hapo nimeweka maji ambayo yana cover sufuria kama mnavyoona, alafu tu nitafunika na nitachemsha mpaka ndizi ziwive.
Baada ya dakika kadhaa nitaangalia kama ndizi zangu zishawiva, na hutaki ndizi zako ziwive 100%, unataka ndizi zako ziwive 70% kwa sababu baadaye utakuja kuweka nazi. Kwa hiyo kama unapika ndizi za kuchemsha, unaweza ukaziachia ziwive kwa 100%. Kama unapika ndizi za nazi,
Unatakiwa zisiwive 100%. Baada ya hapo nimeziepua ndizi, nimezichuja maji na nimeziweka pembeni kama mnavyoona. Sasa nitaonesha njia rahisi ya kutoa maganda. Kama mnavyoona hivyo, rahisi sana kuliko kumenya. Kwa hiyo hivyo nikishaitoa nitaipara kidogo, halafu ndizi yangu tayari. Baada ya hii process nitazikata ndizi zangu mara mbili, na kama wewe hupendi kuzikata ndizi zako mara mbili unaweza ukaziacha zilivyo. Kuna wengine wanapenda kuzikata ndizi zao vipande vidogo vidogo sana. Mimi sipendi kukata ndizi vipande vidogo vidogo sana kwa sababu nahisi kwamba ndizi inakuwa inavurugika, lakini ukikata mara mbili ama ukiiacha kama ilivyo inakuwa haivurugiki sana. Kwa hiyo nikimaliza kuzikata nitaziosha, alafu nitazitia kwenye sufuria. Kwenye sufuria nimeweka tomato paste kijiko kidogo, nimeweka Maggi cube kipande ambayo ilikuwa imebaki kwenye nyama, nimeweka kitunguu saumu, tangawizi na chumvi, nimeweka gram masala, nimeweka bizari na curry powder. Baada ya hapo nitaweka ule mchanganyiko wangu wa nyama na vegetables kama mnavyoona. Nitakoroga vizuri, lakini hakikisha kama nilivyosema ndizi zako zisiive 100% ili uweze kufanya hii process, kwa sababu ndizi hutakiwi kukoroga. Halafu nitaweka nazi. Kama unatumia nazi fresh, hili ni tui la pili. Na kama unatumia nazi ya boksi kama yangu, unaweza tu ukaeka tui lako vyovyote. Na process hii, kwa sababu ndizi zetu tayari zimeiva kiasi, haitachukua muda mwingi. Utafunika vizuri ili ndizi zako zipate kuchemka kwenye nazi. Kama mnavyoziona zinachemka vizuri hapo. Next tutaweka tui zito ama tui la kwanza ambao ni zito kidogo, na ndizi zetu tayari zimeiva, lakini ukiweka tui hili ndizi zinazidi kuwa nzuri na zinazidi kuwa nzito kidogo kama mnavyoona. Tafunika kwa dakika kadhaa, alafu nitafunua, na hivi ndo ndizi zetu zinavyokaa, na zinakaa vizuri, zimeiva vizuri na hazijavurugika sana. Kama umependa hii video usisahau kulike, subscribe, share and all the good stuff. Hakikisha unaacha tui lako na maji mengi kidogo, kwa sababu ndizi ama mihogo ukiwa unayapika yakishapoa maji yanakuwa yanapungua kama hivyo, kama mnavyoona. Kwa hiyo hapo ndizi zetu zishapoa poa na maji ama tui letu limepungua. Kwa hiyo hakikisha hufanyi ndizi zako kavu ili upate mchuzi mchuzi ule. Thanks for watching. Mimi na nyinyi tutaonana kwenye video yangu, Mungu akipenda. Bye. Peace.